Mambo fulani.
Mm.
Ya, kuna mambo fulani yamefanya nije huku Mbeya. Na ujue huku ni nyumbani, hapo isitoshe hawanifahamu wengi sana.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo sikutudokeza mambo gani ambayo yamekudondosha Mbeya aisee? Au siri ya kambi?
Ni siri ya kambi yo.
Of course, mpaka sasa una ngoma ngapi?
Na ngoma kama tano hivi.
Tano. Unaweza kututajia?
Na ngoma ya kwanza inaitwa Jicho Linaona Mbali.
Okay.
Ngoma ya pili inaitwa My Love.
Okay.
Ngoma ya tatu inaitwa Usifosi. Ngoma ya nne inaitwa I Feel You.
Ah,
Ngoma ya tano inaitwa Ni Wewe.
ni wewe.
Ya, hiyo sijai upload.
I Feel You ni ngoma yako ya nne, si ndio? Na ni moja ya ngoma ambayo leo inabidi tuweze kuizungumzia mawili matatu.
Ya.
Kwani tunaanzia hii na tusianzie kwenye hiyo ya mwisho ya tano?
Hii ya mwisho ya tano sijai upload.
Okay.
Meneja yangu akaniambia kusema hii ni ngoma fulani ya kawaida, kwa hiyo subiri kidogo tutairudia.
Nani anasimamia kazi zako?
Anaitwa Mega hizi.
Megan.
Ya.
Kutokea wapi?
Anatokea Dar es Salaam Mbagala.
Dar es Salaam Mbagala, si ndio?
Ya.
Eh?
Ya.
Ah, una muda gani Mbeya? Toka udondoke.
Na wiki kama mbili hivi.
Mbili. Ushakutana na msanii yote wa Mbeya mkapanga mipango labda kufanya collab na vitu kaa hivyo?
Ya, wapo marafiki zangu.
Mtajie watatu basi.
Kuna Raymond Chana na naye mmoja rafiki yangu msanii.
Okay.
Ya.
Sawa. I Feel You, nini maudhui yake?
Maudhui yake ilikuwa kuna dem yani nimempenda sana.
Mm.
Ndio nikatokea kumzungumzia kwenye ngoma nini kama hivyo. Akamchukua Mo pale tukakaa tukaishi kama hivyo tukafeli mdundo.
Okay. Ilikuwaje mpaka mkamiti na Mo?
Mo ni mshikaji wangu ambaye tulikuwa tumekaa kwa muda mwingi sana.
Mm.
Ile kitaa pale nini anatoka sometimes, sometimes anatoka, sometimes tunakutana ni hivyo. Tukajikuta tunaingia kwenye microphone tunafanya kazi.
Mlitumia muda gani kutengeneza ngoma ya I Feel You? Na idea ilikuwaje yani? Idea ulikuwa nayo wewe au idea ulikuwa nayo Mo?
Idea nilikuwa nayo mimi.
Mm.
So Mo ndo akapiga kitu fresh kama hivyo. Tulifanya mara mbili. Ya kwanza tuliona haiko sawa, lakini ya pili ikawa poa kabisa.
Okay, ni moja ya ngoma ambayo imetoa na video, si ndio?
Yeah.
Ina viewers wangapi mpaka sasa video yako?
Ina viewers kama K na 600 hivi. Watu 1600 kama na 20 na ngapi.
Buku na 600. Unatumia njia gani kupromote mpaka kupata watu kama hao 1600 wakati kuna wasanii wengine ambao hawawezi, wanaishia kwenye watu 300, 400, 500?
So, ni kushare na kuvumilia tu, kupromote, yani kushare sana kwenye mitandao.
Okay, sawa. Wewe kama WADY BOY, ni changamoto gani za muziki ambazo ushawahi kukutana nazo?
Yeah.
Sema tunaenda faster kutokana na attempts ya urafiki.
Time. Changamoto ni nyingi sana.
Mm.
Labda niongelee wakati nilikuwa nafanya hii ngoma I Feel You.
Okay.
Unajua hawa wasanii wakubwa huwaga wana vitu fulani wanatuonyesha sisi wasanii ambao kidogo anaona yuko loko.
Mm.
Lakini changamoto yani nimekutana nazo nyingi, sababu hata Mo Music mwenyewe alikuwa ananiambia kusema hana nguo wakati tuna shoot. Alafu sasa mwenyewe sina hela.
Mm.
Inabidi ni yani hivyo.
Okay. Si una management babu? Au management nayo iko te?
No, management so yani na manager.
Mm.
So yani anapush kazi zangu kusema bwana tufanye
Ambaye anakupa deal tu, sio kwamba eti anatoa hela nini ya nini wala nini. Sema anaweza kupa connection za interviews kama hivi, umeona naenda kwa mtu fulani kafanya kitu fulani.
connection zile za interview ya.
Okay, nikajua manager ambaye anatoa mkwanja pia. So, wewe mziki wako unauonaje kwa miaka 3 ambayo inakuja, kama unaona saizi uko hivi?
Muziki wangu naona utakuwa mkubwa sana, mkubwa sana. Yani ni mzuri zaidi.
Unatuaminisha vipi yani?
Ni mzuri zaidi zaidi zaidi. Yani mzidi kunifuatilia sana sana.
Au sio?
Ya.
Na role model wako ambaye alikufanya da na mimi bwana WADY BOY, na mimi naanza kuimba tu.
Mimi ni Diamond Platnumz.
Eh. Da.
Yeah.
Kwa nini Diamond? Kuna kitu gani ambacho ushakiona kwa Diamond, labda mafanikio au anavyoimba au kamata sana madem nini?
No. Hata kabla hajawa na mafanikio yoyote, mimi nilikuwa na feeling tu zile style za Diamond napenda sana.
Eh. Mziki wako umeanza mwaka gani yani? Let's say hadi leo una miaka mingapi kwenye game?
Nimeanza 2015, so kuna game kama mitano hivi.
5, si ndio? Diamond ana miaka yake kama 10 hivi. Kwa maana ushaanza kumuona kati hujaanza mziki.
Yeah.
Kwa akakuinspire kwamba nawe uingie kwenye mziki pia. Embrace ngoma yako.
Ngoma yangu inaitwa I Feel You, naitwa WADY BOY, nimefanya na Mo Music. Mimi ni mkazi wa Mbeya, mzaliwa kutoka Mbeya hapa hapa ni Msafa. So sikiliza kazi yangu.
Nyinza.
Nyinza kabisa bro.
Nyinza ni.
Nyinza nyinza.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa sikilize tu ngoma. Wanaipata vipi?
Wanaipata YouTube, wanaipata Google, wanaipata kote, wataipata hata Insta ukitaka kunicheki naitwa I am WADY BOY. Facebook unatumia WADY BOY.
Okay.
Kama hivyo bro.
Hapa big shout sana kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja kuanzia ile mida saa 7 kamili ya mchana mpaka right now. Tumenyosha uzi, tumepindua meza. Big shout sana kwake Cash QTZA kwa kuweza kutisha kwenye playlist ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini pia tunatoa thanks sana kwa Alilichi at Limited all the way from Soweto, Miriam Muhando ambaye anauza sabuni za maji, unajua za kufulia, kudekia na mambo kaa hayo. Lakini pia unaweza kumpata hapa Sweet FM Radio. Tunakubali sana BF Suma kutokea pande hizo hapo za Soko Matola, mmetisha sana na Soko Matola pia kwa ndugu zetu wengine ambao wanafahamika kama Miundombinu Peace Barber Shop, na mambo yote yanakuwa ni zigididi. Muziki ngoma inaitwa.